Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia saa 4 za mapokezi mwili wa Mafuru Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Vilio vya mapingamizi serikali za mitaa, ngoma bado nzito, habari kwa ukurasa wa 3. Oryx ya kwa Kisiki yatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 468, habari kwa ukurasa wa 3. Siri wanawake wanavyotumia skanka kutibu tatizo la msongo wa mawazo, habari kwa ukurasa wa 3. Mbinu za kudhibiti hujuma SGR, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Philip Mpango anadi mkakati nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 3. Try again Simba Sports Club hatuna mpango wa kuhama KMC, habari kwa ukurasa wa 21. Chama cha Mapinduzi CCM yatia neno uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 2. Mchengerwa wa kutoa msimamo wake kesho, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Salim Try again Simba Sports hatuna mpango wa kuhama uwanja wa KMC, habari kwa ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika wa mponza kocha Molin sasa kushtakiwa, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha wa KMC baada ya tetesi kwamba anakwenda Dar es Salaam Yanga Afrika, sasa KMC kumshtaki, habari yake kwa ukurasa wa 21. Fiston Kalala Mayele kuondoka Piramidi, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Hussein Mwinyi, malazi yasiyoambukiza bado changamoto, habari kwa ukurasa wa 2. Mataifa ya Kiarabu Kiislamu ya laani vita Mashariki ya Kati, habari kwa ukurasa wa 9. Serikali itaendelea kutoa matibabu ya saikolojia, habari kwa ukurasa wa 3. Tutashughulikia kero za wafanyabiashara Othmani, habari kwa ukurasa wa 4. Takwimu sahihi msingi wa mpango bora Daktari Msuya, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia mafunzo mabingwa tena ligi ya wavu, habari kwa ukurasa wa 22. Waamuzi Tanzania kunolewa matumizi ya VAR, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club ya watoa hofu mashabiki, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha KMC awaaga wachezaji, habari kwa ukurasa wa 21. Timu ya taifa ya wasichana Zanzibar Spark ya jinoa, habari kwa ukurasa wa 21. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Nchimbi afunguka wagombea kukatwa, yomba TAMISEMI ipuuze dosari, yaelezea msimamo wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi CCM, habari yake iko ukurasa wa 4. Mpango watoa wito COP 29 matumizi nishati safi, habari iko ukurasa wa 4. DCEA wanawake waongoza matumizi ya skanka, habari iko ukurasa wa 3. Uingereza kuisaidia Tanzania sekta ya afya, habari iko ukurasa wa 4. Mchengerwa afafanua rufaa za wagombea, habari iko ukurasa wa 22. Sport Tanzania Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Princess Simba Queens kuumana leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Ni timu mbili za wanawake Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Queens kuumana leo jijini Dar es Salaam. Yanga Sports Club yafungiwa kusajili ndani nje, habari iko ukurasa wa 22. Fulu mzuka msuvao na njia ya AFCON 2025, habari iko ukurasa wa 22.
Taifa Huru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia wanasiasa zingatieni kanuni miongozo ya uchaguzi. Mchengerwa, habari kwa kurasa 20. Chama cha Mapinduzi CCM cha yuno TAMISEMI kuwapuuza mambo madogo madogo, habari kwa ukurasa wa 7. Majira wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Simba Queens Yanga hapatoshi leo KMC, habari yao iko ukurasa wa 22. Zuchu atangaza rasmi kumwachana na Diamond Platnumz, habari kwa ukurasa wa 22. Majira katika kurasa wenyewe za mbele wanatuambia maonyesho utalii Tanzania nchini Ujerumani yafana, habari kwa ukurasa wa 21. Mageuzi yanayofanywa na Rais wa Samia Suluhu Hassan kwa mashirika ya umma kuongeza tija, habari kwa ukurasa wa 4. Zelensky, tumewadhibiti wanajeshi 50,000 wa Urusi, habari kwa ukurasa wa 19. LATRA yawapatia kadi za usajili wa hudumu wa mabasi ya abiria, habari kwa ukurasa wa 21. Leseni za madini zaidi ya 50,000 zatolewa, habari kwa ukurasa wa 2. Uingereza na Tanzania za saini makubaliano ya nyongeza ya WBF, habari kwa ukurasa wa 4. The Guardian wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia stress the woman turning to drugs, the news is on page 2. UK joining Dono S basket fund with 34 billion, the news is on page 8. Chama cha Mapinduzi CCM instruct PO to list exit candidates, the news is on page 2. The Guardian katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba confirmed to stay KMC Stadium despite Dar es Salaam Young Africa venue change, the news is on page 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe Mwanga wa Jamii wenyewe ukurasa za mbele wanatuambia uchaguzi serikali za mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Kesi wanawake kutumia bangi skanka ya shtua, habari kwa ukurasa wa 4. Kuchoma mke kwa magunia ya mkaa, koti yapokea udongo kwenye masalia ya mafuta, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Real Madrid haina mpango wa kumsajili tena Sergio Ramos, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaigeukia Al Hilal, Gamondi bado yupo sana, habari kwa ukurasa wa 21. Mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka hivi sasa, idadi hiyo ni ndogo kulinganisha na kipindi kama hicho misimu iliyopita, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Samia afanya kikao maalum kuelezea mkutano wa dharura wa SADC, habari kwa ukurasa wa 3. Katika Dira ya Mtanzania ndio limeanza na habari hiyo. Daktari Mwinyi, serikali kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, habari kwa ukurasa wa 4. Leseni za madini zaidi ya 50,000 zatolewa, habari kwa ukurasa wa 3. Uchaguzi serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi CCM yaiangukia TAMISEMI, wataka kuwapa nafasi wa Tanzania wengi kugombea. Daktari Nchimbi ahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura, habari kwa ukurasa wa 2. Wanawake vinara wa kuvuta skanka, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Filipo Mpango atoa wito kwa COP 29 kulipa azia suala la matumizi ya nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 2. Dira Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia mtakaibukia urais TOC, habari kwa ukurasa wa 22. Wydad yafungiwa kisa Simon Msuva, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha KMC atolokea Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Aishi Salum Manula, nimefurahi kurejea Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaingia kambini kujiandaa na shirikisho, habari kwa ukurasa wa 22. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Chama cha Mapinduzi CCM ignore mila issues in vetting of poly candidate The news is on page 3. How Tanzania can protect SGR from acting of sabotage. The news is on page 2. Oryx Energy face shilingi 468 billions it after appear a court verdict. The news is on page 3. 5 visitor party to mitigate climate change impact. The news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe wanatuambia kwa nini Molini bodi ya ligi yatoa tamko Dar es Salaam Yanga Afrika, bali yake iko ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwana Spoti. Magwiji Manchester United wamtaka Nistelrooy, habari iko ukurasa wa 21. Azam FC walivyopiga bao vigogo, habari iko ukurasa wa 21. Raia Mwema wenye kurasa za mbele wanatuambia bangi ya geuka dhahabu yatajirisha wananchi waliokabiliwa na umaskini, habari iko ukurasa wa pili. Chama cha Mapinduzi CCM TAMISEMI waibukia uchaguzi, habari iko ukurasa wa 3. Demokrasia inafanya kazi yake, habari iko ukurasa wa 4. Sheponda aliamsha tena, habari iko ukurasa wa 3. Kashfa nzito, mwalimu adaiwa kulawiti wanafunzi darasa la 4, habari iko ukurasa wa pili. Raia Mwema katika michezo na burudani, mbio za ubingwa England sasa kizungumkuti, habari iko ukurasa wa 4. Ligi kuu NBC yafikia patamu, timu 4 za pakuana kileleni, habari iko ukurasa wa 4. Dabi ya Simba Queens na Dar es Salaam Princess yapigwa leo jijini Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 21. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.